إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، kama tunavyojua hii wiki ni wiki ambayo mashule zimefunguliwa. Watoto walikuwa katika likizo siku kadhaa, sasa hii wamerudi kwenye mashule. Vijana wetu, watoto wetu kuwapeleka katika mashule na madaris ni mmoja mwa sababu ya kuwa sisi kama wazazi tuna hamu na elimu, education. Ingekuwa hatuna hamu na elimu, tungewaacha manyumbani walale, wakiamka wakifanya mambo za kipuuzi tukawaacha. Lakini leo mzazi atahangaika huku na kule, atoe jasho lake, atoe pesa zake ili amuone mtoto wake anaenda shule ama anaenda madrasa. Hii ni sababu moja ya kuwa tuna hamu, tunaijua manzila, daraja ya elimu katika maisha ya binadamu. Kwa sababu ukiwa na elimu, elimu inakutoa katika mwangaza, inakuingiza katika nuru, katika dhulma, dhulma ya shahwa, matamanio. Ukiwa na ilmu ash-shar'i, qala Allah qala ar-rasul, ilmu inakutoa katika giza la shahwa, inakuingiza katika nur, mwangaza. Ukiwa na ilmu, ilmu inakutoa katika giza la bid'a, inakuingiza kwenye mwangaza ya sunna, mpaka uwe na ilmu.
Ukiwa huna ilmu utajifanyia mambo kiholela holela, ndo siku ya Kiyama utaswali, utaambiwa umeswali miaka yako miaka 70, lakini swala yako itakunjwa kama nguo chafu, utarushiwa kwenye uso wako, kwa sababu hujui kwenye swala kuna mambo ambayo hayafai. Swala umeiswali unavyotaka wewe, siku ya Kiyama swala yako itakunjwa kama nguo chafu, utapewa mwenyewe. Ukiwa na elimu, al-ilmu ash-shar'i, ilmu inakutoa kwenye giza la upotevu. Unajua hii ni sawa na hii si sawa, unajua hii ni halal na hii ni haram, na huwezi jua hivyo mpaka uwe na al-ilm, mpaka uwe na elimu. Yaqul Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna asema al-ilmu bimanzilati al-islam waljahlu bimanzilati al-kufr. Sufyan ibn Uyayna asema elimu iko kwenye daraja ya Uislamu na ujinga iko kwenye daraja ya ukafiri. Elimu iko kwenye daraja ya Uislamu na ujinga, jahil, yuko kwenye daraja ya ukafiri. Kwa hivyo kila Muislamu ni lazima aijue ilmu, ilmu ash-shar'i ninayokusudia hapa, ilmu ya kisheria. Nikisema ilmu ya kisheria ni qala Allah qala Rasul. Ilmu ya dini kila Muislamu lazima aijue, kwa sababu huwezi swali ikiwa wewe huna ilmu. Huwezi funga ikiwa wewe huijui ile funga iko vipi. Huwezi toa zaka ikiwa huijui ile zaka iko vipi, mpaka uisome zaka yatolewa vipi, wakati gani, saumu yafungwa vipi, swala yaswaliwa vipi. Lazima kila Muislamu ni lazima aijue ilmu ya dini yake. It is compulsory, lazima. Ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadith sahih Muslim min hadith Abi Huraira yaqul alayhi salatu wassalam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtume asema mwenye kutafuta njia, katika hiyo njia ndani yake akatafuta elimu, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali njia ya kwenda peponi. Maulama wasema, yaqulu alulama fi hadha alhadith dalilun ala anna aljannata la yusalu ilayha illa bililmi an-nafi' wal amal as-salih. Maulama wasema katika hii hadithi inaonesha wazi kuwa mtu hatoingia peponi isipokuwa awe na ilmu yenye manufaa na matendo mazuri. Anna aljannata la yusalu ilaiha illa bililmi nafi', ilmu yenye manufaa. Umesoma wewe ukatoa manufaa kwa watu kwa ile ilmu yako. Wal amalu salih, matendo mazuri ndio itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi. Ndio maana ikaja katika aya waumini kuonesha manzila ya ilmu. Waumini hawakuambiwa watoke wote wende wakapigane vita.
Mtume akawaambia waumini, musitoke nyote mwende mukapigane vita, lazima kuna pote litoke liende likasome. Musitoke nyote mkapigane vita, lazima pote litoke, pote lingine liende likasome, ili wakisoma wakirejea makwao waje watoe manfaa. Ad-dalil qawluhu ta'ala wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Waumini hamkuambiwa mutoke nyote, likitoka pote likienda kupigane vita, pote lingine litoke liende likasome. Wakienda kusoma waregee makwao, waje watoe manufaa, waje watoe manufaa. Na hii ilmu yote tunayoizungumza hapa, ilmu yote ni ya Waislamu, usidanganywe na mtu. What we call today sijui mathematics, geography, chemistry, hizi zote ilmu ya Waislamu. Ni sisi tu hatutaki kusoma. Hizi zote ilmu za Waislamu. Ndo maana zamani ukifanya research, watu wa zamani hii mathematics ilikuwa hakuna zero. Zero ilikuwa hakuna. Zamani ilikuwa ni x, v, alikuwa ni hivyo tu. Ndo maana alim wa Kiislamu akiitwa Jabir akaivumbua hii mathematics, hii algebra. Leo watoto wanafundishwa katika mashule algebraic expression from the word Jabir. Secondary school wanafunzi wanafundishwa algebraic expression, x squared plus y squared is equal 5x, kitu kama hiyo. Kisha utaambiwa find x and y. Ukitaka kufind x and y, you just collect the like terms together, unatafuta x, unatafuta y. Simple. Leo watoto wanafundishwa ndani ya mashule. Tunaiogopa mathematics. Ilmu ya Waislamu, ilmu yetu, lakini tunaitoroka. Ukiingia university wanafundishwa calculus, trigonometric expression, wanafundishwa ndani ya universities. Leo tunaiogopa, lakini hii ilmu ya Waislamu, hii ilmu ya Waislamu. Leo tukitaka kutoa madoctors tutajigamba sisi kama Waislamu, hospitali kadhaa kuna Muislamu ni dokta. Tutajigamba kama Waislamu, atatoa manfaa. Tutajigamba kama sisi ni Waislamu kuwa hospitali kadhaa kuna dokta ni Muislamu. Ukitaka kupeleka mke wako hospitali kwenda kuzaa, watakaompokea ni manasi wanawake wa Kiislamu. Hata akiingia kuzalishwa, wewe utakuwa na wasiwasi? Huna wasiwasi, kwa sababu wanaomzalisha ni wanawake manasi. Hata ukiambiwa bosi, weka hapa nje kidogo, wacha tumzalishe, ukichungulia manasi, sina problem. Lakini leo manasi wanawake wako wapi? Hatutaki kusoma. Mtoto ampelekwa na mwanamume aenda kuzalishwa. Makosa iko wapi? Makosa iko kwetu. Madada zetu wako wapi? Ukimpeleka mke wako wewe utakuwa na wasiwasi, ni mwanamke atamzalisha khalas.
Lakini leo utahisabu manasi kwa sababu hatutaki kusoma. Kisha mimi mke wangu bwana hazalishi na mwanamume. Vipi hazalishi na mwanamume na sisi wanawake wetu hawako wa kuwazalisha? Yataka tutoe mbegu wasichana wetu, madada zetu, especially ilmu ambayo itasaidia umma, wawe manasi, madoctors, kwa sababu wanawake wetu, madada zetu, mama zetu wakienda kuzaa tusiwe na wasiwasi. Ilmu nyingine nitawapa tu mifano, nimechambua chambua tu baadhi ya mambo. Ilmu nyingine tuingieni katika hii skin, hii ngozi hapa. Hii ngozi ukichomeka, kitu kinachoumia ni ngozi. Ile ngozi ina send brain, ina send information kwa brain, ndo pale unapata uchungu. Lakini mahali unapoumia ukichomeka ama ukifanyika kitu chochote ni ngozi. Ndio maana leo scientist wakaja wakaichora hii diagram, wakaivumbua, wakaanza kuniname, wakasema hii ni epidermis, chini yake ni dermis, kisha kuna blood vessels, kisha kuna nerves, kisha kuna capillaries, kisha kuna sweat glands, kisha kuna sweat, kisha kuna oil, kisha kuna pores, kisha kuna melanocytes. Hizi zote ziko kwenye ngozi. Wakaja diagram, wakaja scientist wakazininia. Lakini Qur'an ishazungumza kitambo. Ndio maana hii yote ni yetu sisi tu. Mtu akizungumza melanocyte ametoa wapi? Ametoa kwenye Qur'an. Mascientist wameenda kwenye Qur'an wakaidiscover hii ngozi ukichomeka unaumia. Ad-dalil, wakaenda kwenye Qur'an, ad-dalil qawluhu ta'ala innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Wale ambao wamezikanusha aya zetu tutawatia ndani ya moto. Kila ngozi ikichomeka tunawabadilisha ngozi nyingine ili wapate kuionja adhabu. Hapa inamaanisha kuwa katika mwili wa binadamu kitu unachoumia ukichomeka ni ngozi. Ndo Allah akasema kullama nadijat juluduhum, ay kullama ihtaraqat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, tunawabadilisha ngozi nyingine. Scientist wakaenda kwenye Qur'an, oh, hapa tushapata ninio, hapa tutazungumza kuhusu skin, tuweke somo kuhusu skin kwenye syllabus, tuiweke kwenye mashule. Qur'an haikuwacha kitu. Ilmu yote ukitaka kuijua, lau tutakaa chini tuivumbue Qur'an na kuijua, wallahi ilmu Qur'an ishazungumza kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay. Qur'an haikuacha kitu. Leo sisi hatutaki kuisoma Qur'an kabisa. Basi Ramadhani shaisha, Qur'an itaikuwa kwenye makabati mpaka tusikie baada ya wiki ndo ni Ramadhan, twende tukaichukue Qur'an. Ukiichukua vumbi mpaka uipanguse, kwa sababu hatutaki kuisoma. Lau tutaichukua Qur'an na kuifanyia research, tutatoa ndani yake mathematics, tutatoa science, tutatoa zote hizo. Lakini hatutaki kusoma. Hatutaki kusoma. Sisi ni mazungumzo tu. Leo hakuna kazi. Hakuna kazi leo. Hatutaki kusoma. Nitakupa mfano mwingine.
Mfano mwingine ukitaka kujua hii ilmu ni yetu, wakaja maulama wa Kiislamu wakasema hii dunia iko spherical in shape. The earth is spherical in shape, ni kama egg, ni kama yai. Walosema nani? Walosema ni Waislamu. Wakaja wasokuwa Waislamu wakajua Waislamu hilo hawalijui, wacha tuseme sisi ndio tumesema hivyo. Kina Ibnul Haytham, maulama wa Kiislamu, hii dunia iko spherical in shape, ni kama yai. Wakatoa mpaka dalil maulama wa Kiislamu kusema kuwa hii dunia iko spherical in shape. One of the proofs why the earth is spherical in shape, wakasema ni circumnavigation. Circumnavigation is going around of something, especially the world. Walosema ni maulama wa Kiislamu. Leo wakajua Waislamu ni kuwa hawasomi, tutasema sisi ndio tutakaoivumbua. Proof ya pili why the earth is spherical in shape, wakasema approaching of a ship. Approaching of a ship ni vipi? Ukienda baharini ukiiona ile boti ikitokezea, utasema boti na mbingu zimeshikana, lakini hazikushikana. Sababu ni nini? Sababu the earth is spherical in shape. Walosema hivyo ni nani? Ni maulama wa Kiislamu. Wakaja scientist wasiokuwa Waislamu wakasema madamu Waislamu hawasomi, sisi tutaiba katika vitabu vya ulama wa Kiislamu, kisha tutasema sisi ndio tumevumbua. Tutasema sisi ndio tumevumbua. Lakini Waislamu tuko wapi? Waislamu tumelala. Waislamu tumelala, hatutaki kusoma kabisa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Yote tunayozungumza, ilmu yote tumesema ina manfaa kwa Waislamu, lakini sisi leo makosa tunafanya. Makosa tunayoifanya, ilmu ambayo itakusaidia fi dunya wal akhirah tukaipuuza. Nikisema hivyo ni ilmu ya dini. Leo Waislamu tunasoma, lakini ilmu ya dini hatutaki kuijua kabisa. Tusomeni ilmu yote, kwa sababu leo tukitoa dokta tutajigamba sisi kama Waislamu, we have a doctor Muislamu. Anafanya wapi? Anafanya hospitali kadhaa. Tukitoa nurse tutajiproud kama Waislamu, we have a nurse. Tukitoa pilot tutajigamba kama Waislamu, we have a pilot ambaye ni Muislamu. Tukitoa, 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 kwa sababu ilmu yote kama proofs nilizowaambia, ilmu yote ina manufaa, lakini ilmu ambayo iko juu, ambayo itakusaidia fi dunya wal akhirah ni alilmu ash-shar'i, ilmu ya kisheria. Nikisema ilmu ya kisheria, qala Allah qala Rasul. Leo dini yetu hatutaki kusoma kabisa, kwa sababu ukisoma hii dini yetu kwa dunia tunavyoifahamu sahihi, unaonekana wewe uko nyuma kabisa, uncivilized person, wewe hujaendelea. Ama utaonekana ni mtu ambaye huna maana. Kanzu ukitembea haijapigwa pasi, Imechefuka, viatu, yani wewe uonekane huyu ustadhi mashallah ni mcha Mungu. Lakini ukionekana wewe mtu wa dini umwapeleka gari, pesa za mayatima zile, pesa za kujengwa misikiti zile, wamwona bwana. Yani mtu wa dini yeye hataki kuonekana amevaa vizuri. Tumeweka mentality mbaya katika akili zetu. Tunataka tu aje aswalishe hapa teseke teseke na maisha khalas. Tumeweka mentality mbaya katika akili zetu. Tukimwona tu apeleka gari, leo amepeleka beskeli, kesho kutwa akaja akapeleka Honda, pesa za mayatima zile, pesa za msaada zile, khalas. Lakini tukimwona dokta leo apeleka beskeli, kesho apeleka nini, mashallah, amfungukiwa. Waislamu, yataka tuzingatie hiyo, yataka tuzingatie hiyo, kwa sababu hii dini haiendi mpaka kwa ilmu. Tukiwadharau hao wanaosoma dini, ilmu itakuwa wapi? Ilmu itakufa. Na maulama wakiondoka ndio ilmu inaondoka. Ukisikia alim amefariki ni msiba mkubwa, kwa sababu ilmu inadidimia, ilmu inadidimia, inaenda chini, kwa sababu hawa maulama hawakurithi pesa. Katika hadith Abi Darda, innal ulama lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, alulama warathatul anbiya. Hadithi inaanza hivyo. Hawa maulama wamerithi manabii. Lianna alulama lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu alilma, maulama wamerithi elimu. Alim akiondoka, wallahi ni msiba mkubwa, kwa sababu anaenda na ilmu. Ndio maana wanakuja watu wajinga wasiosoma, wanakuja kutoa mafatwa, wanakuja potosha umma. Umma wa Kiislamu leo wanapotoka kwa sababu ya maulamaa wasiosoma, maulamaa majahil. Wao wanajitolea mafatwa tu, hawataki kusema sijui, la, mafatwa tu kwenda. Ndio maana umma unapotoka. Leo bid'a zimekithiri, khurafat zimekithiri leo, kwa sababu hatutaki kusoma kabisa. Makosa nyingine tunaofanya, kumalizia, ninakuja katika madada zetu, wasichana wetu, tuweni makini hapa. Wasichana wetu wasome, tena wasome sana. Lakini makosa tunayoifanya kutoa wasichana wetu kwenda kusoma nje pasi na sisi kujua huko nje anafanya nini. Hatujui huko nje wanafanya nini. Leo kama baba utamlea msichana wako vizuri, lakini ukimpeleka university, naweza kusema 90% wanaenda kuharibika. Wewe kama mzazi umemlea vizuri, tarbia ya Kiislamu, lakini ukimtoa nje, mtoto wangu uko vipi? Mtoto wangu anasoma university bwana. Hutaki kujua iwala na nani, hutaki kujua iwalala na nani, hutaki kujua hii simu azungumza na nani, ndani ya hii simu kuna namba za nani, hutaki kujua. Hutaki kujua huko time yake masomo ni vipi, mazingira ya ile university unayompeleka ni vipi. Makosa tunafanya hapo. Ndio maana akirejea nyumbani utaona mambo yamebadilika, atakuja kukutia aibu, atakuja kukutia aibu. Akija na hii na kibodi, itakuwa ni aibu kwako mzazi.
Utaficha ficha pale, lakini ukichunguza nini? Ukichunguza ni university. Lazima umsimamie. Kusoma lazima asome, kwa sababu tutataka aje hapa Taufik awe nurse. Mimi nitampeleka mke wangu, kuna nurse pale. Lakini mahali tunakosea, hatutaki kujua huu msichana anafanya nini. Hatutaki, lazima tujue makosa tunafanya. Nimeenda katika one of the universities nilipokuwa Nairobi nikisoma, nikaitwa one of the universities kwenda kuwapa kama speech vile 2018 2017 huko. Nikienda, topic yangu ilikuwa nataka kuzungumza kuhusu education, one of the universities, sitotaja jina. Topic yangu ilikuwa nataka kwenda kuzungumza kuhusu education. Waislamu tusomeni, tumetawaliwa, tunasema hatuna makazi, nini na nini na nini. Lakini nilipofika mlangoni, topic nikaibadilisha kwa sababu nimeona mazingira mabaya. Mvulana na msichana wamekaa faragha, hata habari ya dunia hawamo. Topic nilienda kuizungumza kuwa majamaa, watoto wa kike, watoto wa kiume, lazima tujitambueni. Mtakaa vipi pamoja? Hapa kuna shetani. Topic nikai change. Nikazungumza kuhusu boyfriends and boyfriends ni haramu. Madada zetu mkuja kusoma hapa, fuateni kusoma. Babako nyumbani yajua wewe wasoma. Usiharibu jina, usiharibu tarbia yako ya Kiislamu. Lazima ujitambue. Na la kushangaza, utaona mtoto wa kike atembea na mwanamume ambaye si Muislamu. Wallahi lininikera hilo. Mtoto wa kike wa Kiislamu atembea na jitu ambaye si Muislamu, lininikera sana hilo. Si kitu story, ni kitu nimeyaona, nimeshuhudia. Kwa hivyo nataka kuambia wazazi, tufungueni macho, especially madada zetu. Wewe hujui afanya nini huko. Wewe nkutuma mapesa tu. Wataka akimaliza ana degree yake, ana masters yake, aje afanye kazi akuletee mapesa. Bas khalas. Hutaki kujua maisha aishi vipi kule. Hutaki kujua kabisa. Wataka amalize, afanye kazi, apate degree yake, akija hapa apate kazi afanye, akuletee mapesa. Khalas, mtoto wangu mimi aniletea mapesa, raha mustarehe. Lakini hutaki kujua kwenye simu azungumzana. Lazima tujue, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tutaenda ulizwa, tutaenda ulizwa sote hapa, tutaenda ulizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akakujalia na wasichana mabinti ukawalea vizuri, na hii ni hadithi, ukawalea vizuri, ikafika time ya wao kuolewa kupata khairi, ukawaozesha. Mtume amekubashiria pepo. Hawa wasichana ndo sababu ya kukutia we peponi, ndo sababu ya kukutia we motoni. Ukawalea vizuri, ukawasomesha tarbia ya Kiislamu, wakahifadhika, wakitoka na hijab. Mtoto wa Kiislamu yule ataheshimika. Leo madada zetu wavaa mahijab, hijab nazozijua si hijab za kupelekwa kwenye kushona na kumtoa shape ya mwanamke, no. Kwa sababu kuna hijab amevaa buibui lakini hakuvaa hijab ya Kiislamu, ataheshimika hata akipita kwa wavulana ile kis, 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 hakuna, ataogopewa, ataogopewa. Lakini leo makosa wanaofanya, akitoka nyumbani amevaa vizuri, lakini akitoka nje ile buibui inafunguliwa, apate kupita kusudi kwa wavulana. Sister, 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 wewe ni sister kwa sawa, wamtakia nini? Wamtakia nini? Si sister yako huyo? Sisi wavulana lazima tuwe ghaira na hawa madada zetu.
Tusikubali wachezewe chezewe. Mababa lazima tuwe ghera, watoka waenda wapi, watoka na nani, lazima tujue, kwa sababu leo especially holidays, wasichana wetu wanaaga ruhusa, ba naenda kwa rafiki yangu, utaki kujua rafiki yake ni yupi, nenda. Kumbe ana mambo yake anafanya. Ba naenda library kusoma, kumbe atakubebea mpaka na mkoba. Kumbe hakuna library ya mchana wala hakuna library ya usiku. Ni mambo tumeyashuhudia. Hakuna library ya mchana. Ama wakati wa tarawih Ramadhani, ba naenda msikitini kuswali tarawih. Ah, mashallah mtoto wangu, kumbe hakuna tarawih ya mchana, hakuna tarawih ya usiku. Afanya mambo yake akitegea tegea, ehe, murad tarawih amaliza saa ngapi Sheikh Nasr? Amaliza saa 3:30. Saa 3:30 yuko hapo msikitini. Wewe utamwona malaika, kumbe ni shetani mkubwa. Kwa hivyo wazazi lazima tutie akilini, tusomesheni watoto wetu, tutoeni mbegu, wawe madoctors, wawe maengineers, wawe mapilot, lakini lazima tutie akili, waenda kusoma wapi, yualala na nani, iwala na nani, iwatembea na nani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahaba ridwanillah ta'ala alayhim ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aslih بنات المسلمين، اللهم أصلح بنات المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.